Sikiliza, Satan commenced his work with Eve. Shetani alianza kazi yake na Hawa. To cause her to disobey. Alianza na Hawa ili kumsababisha ashindwe kutii. She first erred in wandering from her husband. Hatua ya kwanza ya kimakosa ni kujitenga na mume wake. Next, anasema hivyo. Ya pili, in lingering around the forbidden tree, kuzubaa, kukaa kwenye ule mti uliokatazwa, unatumia time na makatazo ya Mungu. Ya kwanza alijitenga na mume, anasema hiyo ndio kosa lake la kwanza. Haya mengine alipata nafasi kwa sababu ya hilo la kwanza. La pili, akatumia muda kwenye eneo la mti uliokatazwa. Nisikize watu wa Mungu, usitumie muda kujadili alichokataza Mungu, hautasalimika. Tumia muda kujadili namna ya kutenda alichosema tutende, lakini unaanza kusema lakini hivi ni kweli kabisa Mungu alisema hivi? Unaanza kusema unajua, mbona Daudi ni mtumishi wa Mungu eh? Lakini alizini na mke wa Uria. Kwa hiyo hatua yake ya pili alitumia muda kwenye eneo alilokatazwa. Tatu, sikiliza vizuri, nataka niasome tu usikie. And next in listening to the voice of the tempter. Kosa la tatu ni kumtegea sikio mjaribu. Sasa hawa vijana kwenye uchumba, alafu anamwambia sasa tukutane, unajua imebaki miezi mitatu tu tutakuwa mke na mume. Alafu binti anasema hapana, anasema nilikuwa nakujaribu nione kama ni mwaminifu. Ah. Angekubali, unafikiri angesema hivi? Kama ni binti mwaminifu, hiyo ni indicator kwa Mungu, achana na mtu huyu, ni muhuni. Kwa hivyo hatua ya tatu, alitega sikio kumsikiliza mjaribu. Popote kuna mazungumzo yanayokushawishi usikilize makatazo ya Mungu, mjadiliane nayo, sijui ikoje, kuna njia hivi na hivi, usitege sikio, jiondoe kwenye mjadala huo. Shetani yuko kazini. And even daring to doubt what God has said, na akajikuta akitilia mashaka kwa sababu alimwambia hautakufa hakika. Kwa hiyo even daring to doubt what God has said, akajikuta anatilia mashaka. She thought perhaps it does not mean just as the Lord said. Akafikiri nadhani haimaanishi alichosema Mungu. Ndio matokeo ya kusikiliza mjaribu. She ventured to disobey. Akaingia kutotii. She put forth her hand, akanyosha mkono wake, took of the fruit, akachukua tunda, and ate, na akala. She offered the fruit to her husband, akatoa ofa kwa mmewe. Ah. Hasemi she gave, no, she offered the fruit to her husband, thereby tempting him. Yeye ndiye aliyemjaribu mmewe. The devil tempted Eve and Eve tempted.